Leo unajua huyu DCI amekuwa akitumika kufanya cover up ya mauaji, huyu Mohamed Amin. Huyu DCI cover up yote ya polisi ndiyo amekuwa akifanya. Hapa Kiambu kuna huyu mama daktari aliuawa juzi na officers pale Kikuyu. Officers ya polisi wakanitafuta, wakaniambia huyu DCI anataka kufanya cover up. Iko askari watatu watu ya Murkomen. Murkomen amemwambia Amin cover up. So jana nikaongea, nikasema nitatangaza hii maneno. Leo akaita taarifa by press conference. Alikuwa amepanga kuwekelea mtu mmoja ya bodaboda na driver ingine alikuwa na gari, afiche wale watu watatu. Nikaandika nikasema, usipowataja nitawataja ukimaliza kuongea. Sasa amewataja. Sasa huyu DCI anafikiria Wakenya ni wajinga. Pale alipotoa taarifa akaulizwa hii maneno amesema, si ndio Riggy G alisema, alijuaje? Sasa anapindua anasema tumeona wale ambayo wametajwa walikuwa wameongea na Riggy G kwa simu, labda ndio walimpatia hii maneno. Wanaamini Kenyans are not fools. Ya siri tumeweka siri kabisa. I want to assure all civil servants, all police officers, all national intelligence officers who are giving us information, we shall protect the confidentiality of the information you are giving us. Yes. We cannot be foolish to expose you because you'll be in danger, you'll be sacked, and we want you to give us more information. We have created a mechanism, Mau Mau style, on how to receive information without it being known.